Ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwenye wingi wa rehema ambaye ametufanya leo tumekutana hapo kama wananchi au wakazi wa Dar es Salaam. Lakini pia nimshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya sita, Mama Samia Hassan Suluhu kwa jitihada zake za kuifanya Tanzania iwe bora, lakini kutuletea mkuu wa mkoa ambaye kwa namna moja ama nyingine anapambana kuifanya Dar es Salaam iwe nzuri zaidi, ndugu Amos Makalla. Kiukweli najivunia sana uwepo wake. Mimi sio mzungumzaji sana, ukiona nazungumza basi imekuwa deep, lakini machache ambayo ningeweza kushare na ndugu zangu wakazi wa Dar es Salaam. Mimi ni mzaliwa wa Mtwara, lakini ni mkazi wa Dar es Salaam, na naamini hapa wengi wetu hatujazaliwa Dar es Salaam, lakini ni wakazi wa Dar es Salaam, so tunajivunia Dar es Salaam. Lakini pia ningependa kuongeza kwamba ukizungumzia Dar es Salaam unazungumzia kiini cha Tanzania. Usafi ni halali yetu, kuwa wasafi. Kuwa wasafi ni halali yetu. Kikweli nimefarijika sana baada ya kupata mwaliko na kupata nafasi ya kuwa baadhi ya vijana ambao wataungana na vijana wengine kuhamasisha na kuambia vijana wenzetu ambao wako mtaani kuhusu usafi hapa jijini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Nimefurahi sana, naamini kuna vijana wengi, jopo la vijana wengi wananifuatilia. Ni jukumu langu kuwahamasisha kuhusiana na swala la usafi. Lakini pia kama alivyosema balozi mwenzangu hapa Bwana Alikiba kwamba usafi ni haki yako ya msingi, na tumekuwa tukifundishwa kuhusu usafi tangu tuko shule huko. Ni swala kujivunia kwa kweli. Lakini pia ningependa tukuongezea pale ambapo ameishia balozi mwenzangu kwamba usafi sio lazima mtu akulazimishe kwamba ukitupa bablish, ukitupa ganda upelekwe polisi. No, hapana. Ukipendeza tu hii inapendeza. Sio lazima ushurutishwe. So ni jukumu lako kuhakikisha kwamba unafanya usafi, unahakikisha kwamba unalinda mazingira salama na safi. Na mimi itakuwa ni future kwa vijana wengine wengi. Sisi ambao kwa namna moja ama nyingine au yeyote ambaye yuko hapa ndani ashai kusafiri kwenda nchi za nje. Of course ukiniuliza mimi mji gani ni bora kwako, nitakwambia Sydney, Australia, kwa sababu Australia unatembea mjini unakuta kuna miti mingi, lakini ikifika jioni huoni majani, unajiuliza haya majani yamedondoka saa ngapi? Huoni takataka. So Sydney ni kati ya miji ambayo naiadmire na natamani kuona Dar es Salaam ya Bwana Amos Makalla na ya Rais Samia Hassan Suluhu inakuwa kama Sydney, Australia. Inshallah kila kitu kinawezekana. Lakini pia kwa kuongezea tu, ningependa kurudia kuwahimiza tena vijana wenzangu kwamba usafi ni swala letu la msingi, na I'm so proud to be part of it, kuwa ni kati ya vijana ambao wanahimiza usafi. Usafi ni haki yetu ya kimsingi. Nisingependa kuzungumza sana, niwashukuru watu wote ambao wako hapa, viongozi wa dini, lakini nikiishia tu kwenye mkuu wa mkoa nitakuwa kama nimeishia katikati. Kuna wakuu wa wilaya pia ambao kwa mapenzi ya rais wetu Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu ametubariki. Akina sijapenda kutaja majina, lakini wakuu wa wilaya wote nawaheshimu sana, naamini mnafanya Dar es Salaam, tutashirikiana kwa pamoja kufanya Dar es Salaam yakuwa ni ng'aavu. Lakini pia mamea wa kila jiji, umeona bwana, makatibu tarafa na kila kiongozi ambaye anahusika na Dar es Salaam. Na naamini hili ni jukumu letu, sio jukumu la Mama Samia peke yake, sio jukumu la Bwana Amos Makalla, ni jukumu la wana Dar es Salaam wote kuifanya Dar es Salaam inakuwa safi, kwa sababu Dar es Salaam ikianza kuwa safi, basi Mbeya, Mtwara, Arusha, Bukoba na mikoa yote itakuwa safi kabisa. Singependa kuchukua muda mwingi kuwachosha, niwashukuru sana kwa kutokea hapa, na mimi nafurahi kwa kupata nafasi hii kuwa kati ya vijana ambao wanashiriki kampeni ya kuifanya Dar es Salaam inakuwa safi. Thank you so much.